Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko safi kabisa. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa. Mambo nda fresh, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 10 katika mwaka 2022. Leo ni Alhamisi fulani tulivu kabisa. Kijua kilikuwa kinapiga kwa mbali katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili hapa la Amos Makalla. Bwana, siku hapa leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja inatoka kwa wasimu ama mtaalamu wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania, na huyu si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy Bakhresa, Baba P, Baba Baula au Baba Kajala. Bwana he, hii ni taarifa ambayo moja kwa moja inatoka kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize, akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, lakini pia vile akiwa kama kijana ambaye yuko kasi kweli kweli katika game hili hapa la muziki huu wa Bongo Flava. Bwana, katika habari hii hapa ama katika taarifa hii hapa kuna maoni nitasoma mbalimbali ya wadau wa muziki mzuri huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania kuhusu jambo ambalo alifanya mtu mzima Harmonize alijawahi kutokea katika nchi hii nzima ya Tanzania tangia nchi hii imeanzishwa mpaka hivi leo. Basi jambo hili hapa na mtu mzima Konde Boy hakuna mtu ambaye alifanya katika kizazi hichi cha muziki wa Bongo Flava mpaka hivi leo. Ni kwamba labda nikupe historia fupi kidogo, alafu tutaendelea na hii taarifa ya leo ili mradi kuweka vitu sawa na usiweze kuweze kuelewa kila kitu ambacho kipo katika mlolongo mzuri. Tukumbuke kwamba Diamondplatnumz ndiye aliibua kipaji cha mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Na tukumbuke kwamba mtu mzima Konde Boy alitoka katika record label ile ya WCB mwaka 2019. Utagundua wazi kabisa kwamba mwaka 2019 mpaka leo mwaka 2022 kuna miaka kadhaa mbele. Katika miaka hii hapa ya karibuni kuna amefanya vitu vingi sana mtu mzima Konde Boy, na ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye amekomaa katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Ukiachilia mbali uadui wao, ni Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwafanya ushindani wa muziki huu hapa mzuri wa Bongo Flava na kufanya game hili la muziki wa Bongo Flava lipate heshima kubwa na liweze kufika mbali zaidi katika nchi hizi za Afrika na katika bara zima hili la Afrika na katika dunia nzima kiujumla. Sasa ukiangalia katika mwaka 2019 mpaka mwaka huu hapa 2022 kuna miaka mitatu, tangia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa atoka katika record label ile ya WCB. Sasa kuna vitu vikubwa vitatu ambavyo mtu mzima amevifanya mtu mzima Konde Boy tangia atoke tu katika record label ile ya WCB. Sasa kabla tujafika mbali, nikusomea hapa kile ambacho amekiandika siku ya leo katika page yake nzima ya Instagram, katika upande mzima wa Insta story ameandika hivi: 3 years 3 series album, 2021, 2020 Afro East, 2021 High School, 2022 Made for Us, Nobody done this in my generation, Made for Us my last Swahili album, maybe anyway, see you on Friday. Akimaanisha kwamba miaka mitatu katika album tatu ambazo ziko serious. Mwaka 2022, 2020 alitoa Afro East, mwaka 2021 alitoa High School, lakini pia katika mwaka 2022 alitoa Made for Us katika mwaka huu hapa ambao siku ya kesho ndio anaanza kuachia album yake. Lakini mwishoni akaandika nobody done in this my generation, kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amefanya jambo hili ambalo alifanya mtu mzima Konde Boy katika generation hii ya kizazi kipya. Made for Us my last Swahili album, maybe anyway, see you on Friday, on Friday, akimaanisha kwamba Made for Us ndio albamu yake ya mwisho ya Kiswahili. Hivi basi angependa tuonane siku ya kesho ama siku ya Ijumaa kwa siku hiyo ambayo atachagua kuachia albamu yake hii hapa inaitwa Made for Us. Bwana, katika generation hii ya kizazi kipya, ukianzia katika miaka hii ya 2015 mpaka mwaka huu hapa 2020, yani hakuna mwanamuziki wa muziki huu hapa Bongo Flava ambaye ameachia albamu tatu kila mwaka. Yani ukianzia mwaka 2019 mpaka 2022 hakuna msanii yeyote Bongo Flava unayemfahamu wewe ambaye ameachia albamu tatu kila mwaka. Hivyo basi ni Harmonize pekee ambayo amefanya hilo jambo na kuonesha uwazi kabisa kwamba yeye ni mkomavu pindi tu ametoka katika record label ile ya WCB. Nikwambie tu ambapo mwaka 2022 ametoa Afro East, 2021 ametoa High School, 2022 ametoa Made for Us ambayo inatarajia kutoka siku ile ya kesho. Sasa ni jambo ambalo la kushangaza kwa kweli, lakini pia vile wadau wa muziki mzuri wa Bongo Flava wameonyesha kufurahia jambo hili hapa ambalo mtu mzima Konde Boy amelifanya na anazidi kulifanya katika miaka inayofuata katika muziki huu hapa mzuri wa Bongo Flava. Nikwambie tu kwamba baadhi ya wasanii wanakuwa wanaachia EP, lakini kwenye album inakuwa ni shida kidogo, kwa sababu album ina ngoma takriban 14, zisipungue chini ya 14, lakini kwa upande mzima wa EP ni ngoma ambazo zisizidi ngoma 6. Hivyo basi utagundua wazi kabisa kwamba unabidi utulize akili ili mradi tu uandike ngoma takriban 14 ama ngoma ambazo zisipungue chini ya 14. Lakini kwa wasanii wengi tumekuwa tukiona wanafanya ngoma 6 tu na ngoma hizo zinakuwa katika mfumo mmoja zikiitwa extended play ama EP. Tunafahamu kwamba Mbosso siku ya leo atakuachia EP yake, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba wasanii wengi wamekuwa wakiachia EP zao, lakini kwa upande mzima wa albamu imekuwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu albamu unabidi uwekeze hela nyingi, pia vile vile uwekeze akili na utulie utunzi mzuri na uandishi mzuri, ili mradi kitu kikitoka kitoke quality na kitoke katika ubora wa hali ya juu. Ndio maana wasanii wengi wamekuwa wakikimbilia EP na kuacha kufanya album, kwa sababu album imekuwa ikihitaji vitu vingi na ikitumia pesa nyingi kidogo katika utengenezaji wa album. Bwana, hiyo ni ya moto kweli kweli. Basi kwa upande mzima wa Konde Boy bwana amefanikisha katika kila mwaka tangia atoka katika record label ile ya WCB, amekuwa akiachia kila mwaka album moja. Na ukizungumzia kwamba msanii gani ambaye anafanya collab nyingi ama msanii gani ambaye amefanya back to back katika mwaka huu hapa 2022, basi moja kwa moja namba moja atakuwa ni mtu mzima Harmonize, kwa sababu amekuwa ameachia ngoma nyingi mno. Katika mwezi huu hapa nyuma ameachia takriban ngoma 4. Ameachia Nitaubeba, ameachia na Ameloa, ameachia Leave Me Alone, na pia vile vile ameachia nyimbo hapa ameshirikishwa inaitwa Fire ya Mr. Bo. Hiyo basi ni takriban ngoma 4 ndani ya mwezi huo uliopita, na hizi zinaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy hataki masiala, yani yeye yupo kwa ajili ya kikazi tu na anafanya back to back, lakini pia vile vile anafunga mwaka kwa kuachia albamu kubwa kabisa inaitwa Made for Us katika siku ile ya kesho. Bwana, tutegemee kwamba siku hiyo ya kesho nini ambacho kitatokea katika uzinduzi huu hapa album, lakini kuna baadhi ya ngoma 4 zipo katika albamu hii hapa tumeshazisikia, ikiwa kama Nitaubeba, Ameloa, ya Leave Me Alone ya Harmonize na featuring na Abigail Chams na nyingine. Lakini katika hizo nyimbo ambazo zimebaki hatujai kuzisikia. Tutegemee mazuri kutoka katika nyimbo hizo, lakini vile vile tutegemee mazuri kutoka kwenye albamu hiyo hapo ya Made for Us. Dondosha comment yako, tuambie unatoa comment gani, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.